Nashukuru sana kwanza kwa kunialika kwa mara nyingine kuhudhuria katika studio zenu, na hasa kwa ajili ya jambo muhimu sana la malezi. Na mara nyingi mimi sipendi kutoa maana ya jambo linalojadiliwa bila kujadili kile wanachokiita keywords, yale maneno ya msingi ambayo yanahusika katika lile jambo, alafu baadaye tena maana ikitolewa kila mmoja ataielewa. Ukizungumza malezi, kuna vitu lazima vihusike.
Mm.
Huwezi kuzungumza malezi bila kuzungumzia maadili.
Mm.
Hakuna maana malezi kama hakuna maadili. Na maadili kwa Kiingereza wanasema values. Ukitizama hili neno hasa utaona kwamba linamaanisha vitu vyenye thamani.
Yeah.
Ndio Waarabu wanasema alqiyamu, na yenyewe ina maana hiyo hiyo.
Mm.
Sasa ina maana kwamba jamii zote zina mambo yenye thamani, yenye kuthaminiwa, ambayo wanayathamini, wanayatukuza.
Mm.
Kwa mfano, ukarimu, ushujaa, upole, huruma, vyote hivi ni vitu vinathaminiwa. Na zile kuna common values, yani maadili ya jumla ambayo binadamu wote pamoja na tofauti za dini zao, rangi zao, mataifa yao, wanakubaliana kwamba haya ni mambo ya kimaadili.
Jumla, yes.
Mm.
Alafu kuna tofauti ndogo ndogo kwa mujibu wa dini, eneo alotoka mtu, lakini wanadamu kwa ujumla wana mambo mengi wanaokubaliana kwamba haya ni maadili, ni mambo yanayothaminiwa.
Mm.
Sasa tukikuona wewe umeyavaa mambo yale, tunakuthamini na wewe. Tukikiona wewe hauna hayo mambo, tunaamini kwamba umeshuka thamani. Kwa hivyo huwezi kuzungumza malezi bila maadili. Kwa lugha nyingine, malezi ni sayansi,
Mm. Mm.
ni elimu, ni taaluma, ni fani. Na kama mtu hana taaluma hiyo, hana fani hiyo, hana mbinu hizo, anaweza kukosea katika malezi na akatuzalishia mwanadamu ambaye hajakamilika. Kwa hivyo tuelewe kwamba tunazungumzia taaluma. Sasa unaweza ukasema, wazee wetu kwani walisoma? Ndio walisoma. Tofauti tu ni kwamba walisoma kwa mtindo gani.
Mm.
Okay.
Kwa sababu katika elimu kuna mafungu. Kuna Waingereza wanasema kuna formal education, kuna informal education na kuna non-formal education.
Na uniform. Yes.
Mm.
Sasa wazee walisoma, na walisoma kile kinachoitwa learning by observation. Walijifunza kwa kuona, wakachukua kwa vizazi vilivyotangulia na wao wakafanya. Ndio kuna maeneo ya kujadiliwa kisayansi, watu wamefanya utafiti kwamba hili linajenga au linabomoa.
Mm.
Kwa hivyo tukubaliana kwamba ni fani, ni taaluma, na kunahitajia mbinu, kwa sababu kuna wakati una act kwa ajili tu ya kufundisha, kwa ajili ya kuelimisha. Kwa hiyo hiyo ni mbinu.
Sawa sawa.
Sasa kwa hivyo tukubaliane tu kwamba huwezi kuzungumza malezi bila kuhusisha maadili.
Mm.
Na kwa lugha nyingine, malezi itakuwa ni zile mbinu za kuhakikisha maadili ya mwanadamu anayavaa maadili, zile mbinu za kumfanya yeye avae yale maadili.
Mm.
Na jambo jingine la kuzungumza hapa muhimu ni kwamba mwanadamu ndio kiumbe mwenye thamani na heshima kuliko wanadamu wengine wote, viumbe vingine vyote.
Mm.
Na hii haihitaji usome aya kwenye Biblia wala kwenye Qur'ani, kwa sababu wanadamu wote wanakiri hilo.
Yeah.
Mm.
Ndio maana mwanadamu hata pakiwepo na mnyama mkubwa kiasi gani anaweza kumtawala, hata akiwa na nguvu kiasi gani anaweza kumcontrol.
Mm.
Na wanyama wote wanamuogopa mwanadamu.
Yes.
Na kwa nini? Kuna sababu nyingi. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mwanadamu ni kiumbe kilichotukuzwa, ndio kimepewa dhima ya kuendesha ulimwengu huu, dunia.
Mm. Mhm.
Ndio maana unamwona mwanadamu amekwenda mwezini, mwanadamu amegundua vitu vingi, mwanadamu anaweza kumtawala simba, anaweza kufanya chochote, anaweza ana maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hivyo ana thamani. Maadili ni yale ambayo yanamfanya mwanadamu aendelee kuwa na thamani, kupandisha ile thamani ya mwanadamu.
Mm.
Kwa lugha nyingine tunasema mwanadamu ubinadamu, mtu utu.
Yes. Na utu.
Tutu.
Kwa hivyo ule utu wake, ubinadamu wake, ili ubaki ni lazima awe na maadili.
Mm.
Akikosa maadili, maana yake amepunguza sehemu ya utu na ubinadamu.